Kwa sababu hakukuwa na mtu katika maisha yangu kama wewe.
Si ulikuwa na bibi yako? Kama mimi nimekaa na wewe mwaka moja na umekaa na bibi yako hiyo mzo maisha zote. Mbona ona sasa bado you are still not admitting. Bado unaendelea kunidanganya.
Na wewe umesha after 3 years umezaa, unaona sasa, mara mimba ya kwanza imetoka, ya pili imetoka, ya tatu, hata huyu mtoto nashuku.
Unashuku nini? Hebu acha kunishika.
Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha,
Wacha kunishika, niachilie. Sitaki, mimi si Yesu, enda ukatubu kanisani ama uombe bibi yako.
naomba unisamehe.
Nimekuambia omba bibi yako msamaha.
Okay, hello guys, hello guys. Tumeweza kukuja hapa tuweze watu waweze kuongeleshana kidogo kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Na huyu mwanamke nimeona she has a word ya kuongea na huyu msee. We don't ignore this at all. Juzi nimekuwa live usiku mkani advise kitu nipunguze hizi na hizi na hizi, lakini let's continue on this journey manze. Let's listen from this lady tuone ataambiaje our guy or our brother from Uganda. Si ni kweli bro? Habari Mr. Kevin. Umeona aje wasichana wa Kenya? Wako na mchezo?
Haya kwa tafu.
Wanaweza kupiga, si ndio? So madam, okay, amesema anataka kukuongea pia amesema anataka muongee. Under this conversation labda haitanihitaji. Sipendi kusikiza vitu za watu wakubwa. But naulizanga mmefikia wapi, sawa? But nasimamanga hapa nasikiza kidogo, penye najisikia kuuliza na kuja nauliza swali, sawa? Nimesema nataka uongee naye, si ndio?
Eh.
She's here, she's here and you are here. Karibu, asante.
Hebu tupatane tena, ni kama hatujaipatana. Eh, unaitwa Kevin, si ndio?
Baby, acha hiyo drama, acha hiyo drama, acha hiyo drama.
Niache drama gani honestly? Hata mi sijakuja vita, sijakuja vita my friend, sijakuja vita.
Unajua venye nakupenda, unajua venye nakupenda, unajua vizuri venye nakupenda, unajua venye nimejitolea kukufurahisha sana,
Ah ah. Umenitolea kunifurahisha lakini unatesa mwanamke mwenzangu.
si kumtesa na unamwona venye
Si uko na bibi, mbona hukuniambia uko na bibi surely?
koza ungenipenda ungenikubali,
Na si heri uniambie nikukatae.
ungenikubali kwa sababu mimi nilikuwa nataka wewe, kwa sababu wewe roho yangu imependa.
Ama kama mi ningekupenda tuelewane, tuende kwa huyo bibi yako, akikubali tukue watu wawili ni sawa. Lakini sasa wewe unakuja unajifanya mzuri, hauna bibi, hauna watoto.
Ah, ule sitaki, sitaki kwa sababu ataleta vita tena, ataleta. Tuache na hiyo. Umekubali kunisamehe,
Ah, mwanaume mwenye ni kamili, a real gentleman afanyangi hivyo.
achana nayo. Ngoja, Umekubali kunisamehe.
Mimi sikusamei sahi. Nataka ni kuadvise. I'm advising you like my brother now. Mambo ya love kando. Tulimaliza mambo ya love, sitaki. Juu umeniumiza, kiukweli umeniumiza.
Pole pole
Ungeniambia mwanzo, niko na bibi, niko na mtoto, mi ningekusikiza na singe force hata anything, na singetaka kitu. Bibi yako, imagine mtoto anangojeka na hata uwezi mpeleka hosi.
baby, hiyo ni kudanganya tu just kwa
Assuming it was me, mtoto wangu ni mgonjwa.
mtoto. Hata jana nilimtoa hosi, tulipatana na jamaa jana tukitoka hosi,
Na mbona unatesa bibi yako honestly?
sijamtesa. Amekwambia hakuli, amekwambia halali.
Si unamtesa kimapenzi?
Wewe ndio
Unamtesa honestly.
wewe haunipendi,
Mimi kwa saa hii sikupendi.
haunipendi.
Sikupendi, ndio nimekwambia nataka kukuadvise kama brother.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Juu umeniumiza moyo wangu, umecheza na feelings zangu.
Wewe, si nimekufanyia chochote kile unataka.
No.
Ukiniitisha hiki nakupatia, ukinitaka ukitaka kiatu nakuletea.
Umefail. You failed the test. You failed the test. Ungekuwa kama gentleman, a real gentleman anasemanga mimi niko hivi, niko na bibi, niko na mtoto, kama utanikubalia nikiwa na yeye ni sawa.
Hakuna test, mwaka mzima ni test. Mimi singeweza, lakini kwa process ya kukwambia iko hivi na hivi, alafu tujue chenye cha ufanye.
Lakini unaona sasa umefail.
Sasa kwa bahati mbaya vile tunatoka hosi ndio tumepatana.
Ukweli ni ulianza relationship yetu na uongo. That's why imeharibika. Haingeenda mbali. Ukianza kitu na uongo haiwezi faulu.
Baby, mimi siishi na wewe.
Lakini ukianza na ukweli kila kitu ungeniambia hata uko na bibi, yes, hata mimi nikukubali, ningekaa distance.
Lakini mimi sijawahi kukushuku, sijawahi kushuku. Sasa tufanyeje?
Sasa si wewe ile iko hapo, rudi kwa bibi yako, muombe. Mimi sitaki kuvunja ndoa ya wenyewe.
Na mimi sitaki kukuachia, sitaki tuachane.
Ah, mimi sikutaki.
Sitaki tuachane.
Sitaki tena uniumize moyo wangu juu utanidanganya tena.
Sitakudanganya tena. Unataka aje niache yule?
Sasa utaachana na bibi, utaacha damu yako juu yangu.
Nimwache? Mimi napenda yes.
Utaacha mtoto wako?
Mtoto nitalea.
Utalea?
Yes.
Na nataka na nani? Juu utamlea?
Si ni sisi wote.
Ni mimi utaniletea? Mimi silei mtoto si wangu. Silei.
Sasa tufanyeje?
Si ndio nimekuambia enda kwa bibi yako, mukae chini muelewane. Mimi nitatafuta mtu mwenye ananipenda, mwenye anidanganyi na anzi na uongo, my friend. Ile uchungu bibi yako amepitia, it's enough. Kwanza kukuja kujua uko na bibi, uko na mtu mwingine.
Hebu kumbuka pale tulipotoka. Kumbuka mwanzo.
Yes, sikatai.
Sahau ya kumbuka mwanzo.
Yes, sikatai tuli. Aya hizo
Saa hii sasa unaona mimi si kitu, umenisahau haraka hivi.
Ulikuwa unanionyesha upendo juu ulikuwa unanifool.
Sasa unaona
You are making fool out of me.
Hiyo tunasahau kabisa, unafanya takataka chini.
Sasa tusahau. Tusahau tuanze tena fresh.
Lakini si rahisi manzi, nitakusahau aje?
Acha nikwambie, unaona ukinunua kitabu kwa duka, inakuanga cover ya kwanza imechafuliwa, imechorwa chorwa vitu, imeandikwa vitu. Na ukifungua unapata karatasi ni safi. Ungefuta hii uchafu yote mara ya kwanza, tufungue kitabu ikiwa safi, singe kublame. Lakini unaona ulificha hiyo mauchafu yote, alafu unajifanya kufungua kitabu kama hujaangalia kuna uchafu. Wewe uone ulinikosea mwaka mzima surely.
Nimeomba msamaha.
Mwaka mzima.
Nimeomba msamaha.
Naweza kusamea lakini si turudiane. Nimekuambia kaa na bibi yako. Ni mwanamke kama mimi. Ingekuwa ni mimi, hata mimi ningetamani sana bwanangu akuje tuongee, aniambie ameachana na mwanamke mwingine.
Hebu ona. Hebu ona. Hebu kuja, hebu kuja.
Ah, ah. Ah, ah, sikuji.
Hebu kuja.
No.
Hebu niangalie basi, hebu niangalie.
No. Nakuangalia.
Hebu naenda kuniacha kabisa.
Eh, nakuacha.
Kabisa kabisa.
Nakuacha. Vile niliacha kunyonya matiti ya mamangu, hata wewe nitakuacha.
Kabisa kabisa.
Sitaki mtu anacheza na feelings zangu.
Kila mtu amenyonya matiti ya mamake akaacha.
Sitaki mtu na unanichezea hisia zangu. Sasa unataka sasa alafu tukipendana, unipee mtoto uende utafute mwingine mwenye ni fresh vile ulinipata.
Si nimesema msamaha.
Kwani ni saa hii si hata tukiachana, mimi nitaenda nitaendeleza life yangu. Si ulinipata niki move on? Si ulinipata nikiwa sawa? Ulinipata nikijishukisha nikifanya nini? Niache mi, usijilaumu. Usishughulike na mimi, concentrate na bibi yako. Sikutaki. Enda ongelesha bibi yako, mkae vizuri na mtoto wenu, mulee watoto.
Mimi nataka wewe, nataka tukae mimi na wewe.
Mtoto anataka baba na anataka mama.
Ni nini unataka nikupatie?
Hakuna, hata ukinipatia hii dunia mzima sitaki.
Kwa nini hutaki?
Sitaki. Na sijui unataka nisimame kama niko upside down ndio unisikie ama unataka
Ina maana pia wao huko unanipenda basi. Ah, ina maana pia mimi ina maana pia mimi niko na unapata kula vizuri, unalala vizuri, chochote kile unahitaji sasa hiyo yote umesahau, unaona sasa mimi kuniruka, si ndio?
Kuna kukula, kuna kulala, kuna kuenda hata mahout, kuna kukunywa pombe, lakini kuna moyo. Unaumiza moyo. Mbona uoni hiyo? Hata hiyo ndio main.
Sasa hata yangu unaniumiza saa hii.
Naweza enda nikule na mwanaume na simpendi.
Mimi hata sikuwa natarajia unaenda kugombana hivyo.
Oh, ulistahili nikuje nikae hivyo nisikize mkiongea, alafu munigeuke we na bibi yako. Eh? Nikose kujitetea, ningekosa si mungenipiga nyi wawili. Thanks to God I'm a strong woman. Hmm?
Cheki.
Nimekwambia enda kwa bibi yako, ikiwezekana piga magoti, hata lala chini, mlambe miguu akukubali.
Siendi, siendi. Kama unataka nikupigie magoti nitapigia magoti, lakini cheki.
Mimi sikutaki, si mimi. Enda kwa bibi yako, enda kwa bibi yako, ule mtoto wako anahitaji wewe. Hizo siku unakujanga kukaa nao, jaribu create a good bond na mtoto wako saa hii.
Si ninamulea, si ninamulea. Sina mulea, sina mulea. Mtoto sana kula, sana kunywa.
Enda ukae na hiyo, nakwambia, unaona hiyo masaa ulikuwa unajifanya una sacrifice unakuja kwangu. Hiyo wakati enda ukae na mtoto wako, mbembeleze, a create bond na wewe akupende. Hata perhaps baba mama yake hata wewe mwambia kama ushaimcheat. Lakini sasa bado una insist ati unanitaka.
Mimi hata manze siwezi face hiyo nyumba tena saa hii.
Eh, utafanya?
Walai mimi ukiniacha mimi sijui hata nitafanya nini.
Hai, we fanya kile unataka, lakini mimi nakwambia, we the best thing you can do, go back to your wife, apologize.
Monica, walai ukiniacha mimi nitajinyonga walai.
Si ujinyonge. Nikununulia kamba.
Kwa hivyo unanitakia kifo.
Sasa kama wewe unajitakia kifo, mi ni nani nikuhurumie?
Unanitakia kifo.
Mi ni nani nikuhurumie? After kwanza umeni break my heart. Nitakubaia hata dawa red card ukunywe. Kama hutaki kurudi kwa bibi yako, nitakubaia.
Mimi sirudi huko. Mimi sirudi huko.
Enda ukaombewe basi kwa kanisa, utubu dhambi huko kama hutaki.
Mimi siendi huko.
Juu mimi nimekuambia vizuri, mimi sikutaki. Rudi kwa bibi yako juu ako na mtoto, mi sina mtoto.
Cheki, kumbuka vile tulianza.
Sikatai, nimekuambia hiyo yote.
Monica, ni miaka, si ni mwaka mzima plus na miezi.
Unajua ndio maana kuna past tense na present tense. We are present. Forget about the past. Ndio nimekwambia saa hii, anza maisha yako, chukua mtoto wako, kaa na bibi yako, wacha kumcheat. Unajua ukilalalala na sasa kama mimi niko hata perhaps sijui kama kuna mwanamke mwingine sijui, na ndio unaona ujua ukilala lala nje utaletea mtoto pia magonjwa na mtoto wenu hata kuwa eh?
Mimi sijachiti kwa wengine. Hakuna mwingine, ni wewe tu.
Hata kuwa for real ulinikasirisha. Mimi nimekusamee, lakini under one condition, Rudi kwa bibi yako, apologize, kaa na familia yako.
Sirudi huko. Sitarudi huko.
Mimi sita hold any grudge na wewe, lakini kimapenzi sikutaki tena. Sawa?
Hebu ona, cheki.
Okay, fanya hivi, rudi kwa bibi yako, ukiapologize.
Sawa, nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Ah, eh. Sikia, sikia na mimi sasa nikwambie hivi.
Nimesikia.
Enda kwa bibi yako, apologize.
Lakini umenisamee, umenisamee.
Sikia kwanza sasa nikwambie.
Umenisamee.
Akikwambia amekusamee, ukuje kwangu niambie ni hivyo, nitafurahia. Lakini si uanze kuniambia sijui nini, ati sijui nitajinyonga, nitafanya nini. Vitisho, unatishia nani?
Sasa nitaishi vipi bila wewe? Nitaishaje bila
Utaishi vile ulikuwa unaishi before unipate. Si ulikuwa unaishi ama uko unaishi?
Unafikiri ni rahisi?
Ikuwa rahisi hiyo wakati ulikuwa unaishi.
Kwa sababu hakukuwa na mtu katika maisha yangu kama
Si ulikuwa na bibi yako? Kama mimi nimekaa na wewe mwaka moja na umekaa na bibi yako hiyo mzo maisha zote. Mbona ona sasa bado you are still not admitting. Bado unaendelea kunidanganya. Unadhani nitakukubali tena juu unanidanganya? Si admit ulikosea na urudie bibi yako. Ati hukuwa na mwingine na ulikuwa na bibi na ako na mtoto. Ama huyo mtoto alitoka kwa hewa? Nimekwambia enda ongelesha bibi yako. Hata mi siwezi taka mwanamke amwage machozi juu yangu. Ati nimechukua bwana yake, mi nafanyiwa, napelekwa salon, natengenezwa makucha, nafanyiwa nini, na yeye anateseka huko. Si at least try to be a gentleman. Enda ongea na bibi yako. Enda ongea na bibi yako, muelewane sasa. Eh? Mi nitatafuta mtu mwingine mwenye atanipenda mapenzi ya ukweli na niendelee ku move on. Sawa? Nita move on. Vile ulinipata, si ulinipata nikikula, nikijilipia rent, nikikaa maisha mzuri, nitaendelea kukaa hivyo. Wewe enda concentrate pande ya kwako, jenga kwako. Mimi sitaki kukua homewrecker sasa. Nimeosha mikono yangu.
Lakini umeioleka tena wewe?
Mimi sijaioleka tena.
So wewe umtaki.
Simtaki.
Cheki baby.
Yeye akae chini.
Huyu baby cheki, hebu ona.
Alee familia yake.
Ndio nimemwambia aende akae vizuri na bibi yake waelewane.
Hebu ona, hebu ona. Kuna mambo niliona kwa bibi yangu ambayo hayakunifurahisha.
Mambo gani?
Ndio kitu ilinifanya wakati nilipatana na wewe nikasema basi, hebu fikirie, mtu umeonyesha wazazi, umempeleka kwao, nimetoa dawali, unafikiri ni kitu rahisi kuacha mtu kama huyu? Kuna makosa makubwa ambayo hujui, ambayo kitu nilipata kwako si kile nilipata kwake.
Makosa gani? Makosa, kwa nini hukuona hiyo makosa mwanzo mkianza kudate ndio muoane? Sasa hii ndio umeanza kuona makosa. Plus mtu akiona makosa, ah, no, listen, listen, listen.
Monica, sasa saa hii, sasa tumemaliza si ni mwaka.
Mtu akiona makosa anakalisha bibi. Si ni bibi yako?
Si ni mwaka. Si ni mwaka.
Si ni bibi yako? Si umemwona hata akiwa uchi.
Sikatai, lakini
Ni kwa nini usikie ngumu kumwelezea babe, uko hivi, kuna makosa hivi na hivi na hivi, arekebishe.
Kwani uchi wako sijaiona? Kuna vitu si rahisi manze.
Si rahisi ni nini hiyo ngumu yenye iwezekani?
Atasema ati Sasa wewe si ni mwanamke, utauliza wanawake wengine.
Okay, hebu sema ni mambo gani? Mambo gani hiyo uliona? Hebu taja.
Kuna vitu hata za aibu kusema.
Gani?
Kuna vitu za aibu kusema. Kumbuka saa hii hii stage Wamenileta, siwezi hata ongea vitu nyingi.
Hiyo aibu. Mtoto wako nikiangalia ako na mwaka moja. Hizo vitu aibu alikuwa anafanya mwaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Au kwa unaziona?
Baby, unajua nimemvumilia kwa sababu ya mtoto.
Ulikuja kuziona saa hii?
Isingekuwa mtoto singeweza. Ningekuwa nilishaachana na yeye kitambo, lakini mtoto ndiye amenifanya nikae na yeye. Kwa sababu nikifukuza mtoto mdogo, nifukuze mamake mtoto mdogo, mtoto atanyonya nani? Atanyonya nani?
Na
Hiyo yote mbona huwezi ukafikiria?
Kwa nini wewe
Mbona huwezi ukafikiria? Mbona unaniblame mimi?
Na kublame kwa sababu
Sasa ulikuwa unataka sasa, hebu fikia ni wewe umenizalia, nimetangulia wewe. Nimeanza na wewe. Umesha after 3 years umezaa. Unaona? Sasa mara mimba ya kwanza imetoka, ya pili imetoka, ya tatu, hata huyu mtoto nashuku.
Unashuku nini? Unashuku anakucheat vile unamcheat?
Kuna mambo mengi, kuna mambo
Vile unafanya, vile unafanya ndio unafikiria bibi yako anafanya.
Monica, ona, sikumfikiria.
Juu wewe unamcheat na mimi ndio hata unafikiria uko na that ka mentality na kudanganya hata ati mtoto si wako.
Mimi nataka ule mambo yake Ule mambo yake tuweke kando. Nataka nizungumze mimi na wewe.
Wewe, hebu weka Keep your lies for yourself. Sitaki, nimekuambia sikutaki.
Cheki, cheki, ona. Monica, Punguza hasira.
Si nishasema sitaki. Ah, no.
Unaweza Umeshaongea, umeshaongea.
Hasira?
Ah, umeshaongea, Na mimi niongee basi.
Nimeongea. Nimeongea lakini sikutaki.
Umenipatia- ngoja, acha kusema lakini.
Sikutaki.
Ni sawa, nimesikia. Unaweza niruhusu niongee?
Ongea.
Unaweza niruhusu niongee?
I listen. I'm listening.
Cha kwanza, hebu niangalie tafadhali.
Nikuangalie unidanganye?
Unajua vile unanikasirisha nikiangalia kisura yako vile ulinidanganya umeniwestia.
Unaona sasa inaweza danganya kwa public kweli? Ona pale tumesimama kwa njia.
Sasa juu ni kwa njia utadanganya.
Mimi nataka kusema kweli.
Juu tulipatana kwa hewa ama tulipatana mbinguni tukaland huku?
Acha si unisikilize kwanza, nimekuacha ukaongea. Nimekubali makosa yangu.
Eh, nidanganye. Yes, Mr.
Nimekubali makosa yangu.
Liar, nidanganye.
Nimeshakubali makosa yangu. Unaweza niruhusu na mimi nijiongee kibinafsi?
Si nimekwambia ongea, Mr. Liar.
Namba one, naomba unisamehe cha kwanza.
Nishakusamea kitambo.
Kosa la kwanza kutokukwambia ukweli. Cha pili, kwa bibi yangu pia nime apologize.
Uja apologize. Nimekwambia uende tu ukaongee naye.
Ngoja, hiyo ni issue ingine, mimi nataka nimalizane na wewe.
Ehe.
Nisikilize kwanza.
Umalize, lakini usijaribu kuniambia unanitaka tena.
Cheki. Fanya hivi. Fanya hivi. Unataka ule niachane na yeye kabisa nikae na wewe, si ndio?
Mimi sikutaki.
Mimi niko tayari kila kitu nianze upya mimi na wewe.
Unaanza upya aje after umeni break?
Si ndio nataka kuponya hiyo venye nimepaswa paswa roho yako.
Unadhani unaweza
Nataka ni
Nguo ikiraruka inapelekewa fundi anashona.
Sasa si mimi ndio fundi.
Moyo wangu utashona?
Si mimi ndio fundi. Kwani unaenda kutafuta mwanaume mwingine?
Kwani mwanaume unaendelea kunidanganya?
Ah, unaenda kutafuta mwanaume mwingine ati ndiye akuponye.
Unajua unanikasirisha. Si at least huyo sijui past yake hajai ni cross, lakini sasa wewe I will never trust you again.
Mbona na yeye akiwa kama yeye?
Sitawahi. Usijidanganye.
Unajua wanasema
Usijidanganye. Kama unataka basi nitumiange pesa.
Unajua wanasema afadhali mfuzi ule umezoea kuliko mfuzi mpya.
Si unanitaka? Unanitaka? Sikatai. Mi nataka hiyo shetani inakuja. Wachana na hii.
Afadhali mnyambo uliozoea kuliko mnyambo mpya.
Wacha hiyo shetani inakuja, wacha niachane na hii malaika najua. Sitaki malaika.
Ona, cheki.
Wacha nipatane na shetani tupambane na yeye.
Acha hasira, acha hasira, acha hasira.
Si ni wewe unanikasirisha.
Cheki. Nimekuomba msamaha.
Msamaha utapewa ni bibi yako, sio mimi, sikutaki.
Nimekuomba msamaha.
Msamaha utapewa ni bibi yako, sikutaki.
Cheki.
Na hebu acha kunishika.
Naomba msamaha.
Wacha kunishika, niachilie.
Msamaha, naomba msamaha.
Sitaki, mimi si Yesu, enda ukatubu kanisani ama uombe bibi yako.
Unisamehe.
Nimekuambia omba bibi yako msamaha. Na hiyo ndio my final word. Enda omba bibi yako, solve your things. Sasa wewe unajaribu kukimbia shida. Badala usolve unakimbia.
Sikimbii shida.
Kiruka njia.
Sikimbii shida. Wewe hutaki kujua kile kilikuwa.
Si mimi nimekuambia nimekusamea, enda kwa bibi yako. Ni nini ingine unaniambia sijui unanitaka unanitaka?
Sawa, acha fanya hivi. Unaweza niruhusu basi. Sasa najua uko na hasira nyingi. Sasa najua uko na hasira nyingi.
Nini?
Unaweza nipa muda tuzungumuze hii mambo ukiwa umetulia.
Aha. Ukiwa umetulia, eh.
Kila mtu kama at least
Uende ukusanye uongo yote sasa ya hii dunia uniletee tena. Na mimi juu sitaki hiyo uongo, nimekwambia enough is enough.
Cheki.
Sitaki kudanganywa.
Ni wewe napenda.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Ni wewe napenda. Ona, Monica, ni wewe napenda.
Unapenda nani?
Wewe.
Unapenda nani?
Monica.
Nani?
We Monica.
Wewe unanijua vizuri?
Sina kujua. Najua hasira zako.
Ukinikosea umenikosea. Ni hivyo, it's over.
Najua hasira zako.
It's over.
Najua mapenzi yako, najua kila kitu. Siwezi
Yaani mwaka mzima unanidanganya. Bado saa hii nakwambia uende uapologize kwa bibi yako, utaki.
Kati ule ni apologize nini nao?
Enda uelewane naye, umemharibia muda.
Mimi nataka wewe, mimi nataka kuapologize kwako, si ule.
Mwanamke amekubebea mimba miezi 9.
Si hata wewe unaweza nibebea, hata wewe utanibebea.
Akaenda labor ward, akakuzalia mtoto.
Kwani wewe hutaki kuzaa?
Hata perhaps akashonwa ama akafanyiwa nini.
Sasa-
Hauna huruma, hauna utu. Si hata mimi nitazaa unitoroke.
Siwezi. Ule kuna makosa alifanya ambayo hutaki kuelewa.
Basi makosa yake ni yake, mimi sikutaki. Unataka ni scream? Sikutaki.
Hapa unajipendekeza kwa mwanamke ambaye hakupendi. Sawa? Huyu hakupendi.
Simtaki.
Mkamba akisema amesema.
Simtaki.
Mwambie kwa Kikamba kwanza.
Ndio kwenda. Wenangu tabia u.
Yeah.
Bro, si jaribu tu ongea na yeye.
Sasa mimi nijaribu
Jaribu Sio ndio umeleta hii mambo.
Aniongeleshe nini?
Usingenisima.
Wakati ulikuwa unanikula na unaenda kukula bibi yako alikuwa ndio unamwambia niongeleshe.
Dadi wewe uliniambia.
Eh? Ulikuwa alikuwa.
Sikia, alisema hivi. Ati siku alikuja Kenya mara ya kwanza. Eti aliambia Wakamba wanakulanga watu.
Eh, sasa acha nikule tu. Sasa acha nikule tu.
Alisema ati Wakamba wanakulanga watu nyama, yaani mnamchemsha mnamkula. Bro, si ulisema?
Kwanza huyu nikimshikiwa saa hii huyu naweza mchemsha nimkule basi.
Aya, shauri yako.
Ndio sasa ile ulisema itimie. Ama juu unanipenda sana, si ukuje nikupeleke kwetu ukakue kaumbwa, nikufanye kaumbwa ushindange hapo nikupeange chakula si wu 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 weke compound mzima ndio nijue unanipenda.
Sawa, twende. Twende, Twende basi, twende, yes, twende. Twende.
Twende.
Eti twende, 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 unaenda wapi?
Haya, bro, umemalizana na mrembo wako. I just want to clear this thing. Umemalizana na yeye, Humtaki, si ndio?
Mimi nimemalizana na yeye, simtaki. Nimemwambia vizuri aende aongeleshe bibi yake, wakae chini, wale mtoto. Mtoto anataka baba na anataka mama.
Hivyo ndio umeambiwa, bro.
Na mimi niende nianze maisha yangu.
Uko na mtoto?
Mimi sina mtoto.
Na hujazaa na huyu?
Sijazaa na yeye. Hata ni Mungu alisaidia.
Mr. Babylon from Uganda, Baby Ghoul once again. Tunajua Baby Ghoul kutoka Tanzania. Na Rakadi, Rakadi, Rakadi. Omkwano, Simala Bantu. Bro, Mkamba hakutaki. Wacha tu wasichana Wakamba wabaki Kenya. So msichana, bro, kama umekataliwa ni sawa. By the way, umemake a good decision as a good wife. And that is what we normally do. So sitaki tufanye mambo mengi sana. Ila bali I just want you to meet this go wife, umwambie tu ukweli, yeye ajuange venye mambo iko, asikaa akikufikiria akikwambia labda mambo iko venye iko hivyo, si ndio? Yeah, ndugu yangu. Hapa hatuforcingi maisha. Sasa utaki hata mimi nikusalimie?
Tumejiletea mwenyewe.
Even you don't want it, even my salamu bwana. Ai, bwana.
Msiba wa kujitakia unanga kilio.
Yes, my people, nimesema thank you whichever time. Mimi ndafungua. Na nishawaambia once more again.
Mtu
Watu wa Kakamega, Bungoma, tunakuja. Hey, we are coming for you. Ama ni aje? Kwanza siku tunaingia Bungoma huko sasa ndo mtajua hamjui. Tunakuja huko. Tukitoka hapo tunaingia Machakos direct. Tunatoka wapi?
Makueni.
Makueni. Nashikana na Machakos. Sawa, tunaingia huko. Tunakuja. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na.
Songa huko bwana. Songa huko.
Acha nikuwekee hii basi. Sasa nikuwekee hii.
Sitaki mambo yako.
Hata mimi sitaki. Sitaki.
Nifukuza.
Hata mimi sitaki. Wacha unafukuzana, mimi ndio sikutaki kabisa. Sijui nikuite, sijui useless nigga.
Anakushukanga nywele.
Congratulations.
Anakushukanga nywele.
Huyu.
Ah.
Si ananipeanga pesa ya salon.
Juzi alikutumia pesa ngapi?
Alinitumia 5,000.
Hiyo siku nyingine akutumia elfu ngapi?
7000 sijui na something juu. Hata sikumbuki.
Na mtoto ako hospitali, unaitishwa 500, unalipa 50 bob.
Anasema ana.
Unalipa 50 bob.
Napeana 50.
Pia hujafurahia kukula hizi pesa.
Sijafurahia.
Unaweza rudisha hizo pesa?
Nitatumia bibi yake hiyo pesa apeleke mtoto hosi.
Okay, ni sawa. Ongea na bibi yake. My people, nimesema thank you manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tukutane next time. Bye bye.